Mama Veronica Ndunge na mmewe kwa furaha wanampakata mtoto wao. Furaha inayotokana na huduma za kujifungua bila malipo kwenye hospitali hii ya Mtituni Level 3 ndani ya himaya ya kaunti ya Machakos. Hospitali hii ya Mtituni, baada ya ganga ganga za kuimarisha huduma zake kando na huduma zingine za afya, kina mama hapa wanayo sababu ya kutabasamu.
Yaani nilipoingia si niliambiwa hawalipishi. Na sasa mimi chenye nangojea saa hii ni kutoka, si kulipisha chochote. Si ndio nimefurahia hii hospitali, hata naweza ambia wenzangu wakuja hapa.
Na huku Mama Ndunge akitabasamu akiwa buheri wa afya, kina mama wengine hapa pia wamefanikiwa kujifungua hapa na kuondoka wakiwa wamewapakata malaika wao. Takriban dakika 40 hivi kutumia usafiri wa matatu kwenye barabara hii laini kutoka Machakos ni hospitali nyingine kuu ya Kangundo. Hospitali hii ni ya hadhi ya 4. Maeneo ya kusubiri huduma yamejaa, ishara kwamba hospitali hii inaaminika na wenyeji. Kwenye maeneo ya radiolojia almaarufu X-ray pia kuna foleni ndefu. Bila shaka ndipo hospitali hii haingepata vifaa hivi, wagonjwa hawa wote wangetafuta huduma jijini Nairobi.
We are changing from that view of whereby the patients and the community saw us like, when you're going to a public hospital, there's a lot of smell, there's a lot of so many things that are not in order. But now, because of the management and the introduction of the hospital managers, now we go round and make sure that everything is done well.
Florence Wanjiku anatayarishwa kujifungua kwa njia ya upasuaji. Anatuarifu ana imani na madaktari na wakunga wanaomshughulikia.
Kutoka nisikie kuzaa ni bure na kujanga huku Kangundo. Wako na services poa. Juu hakuna kitu nalipa, dawa kila kitu unapewa bure. Madaktari ni wazuri, huwezi sikia wakikutusi ama kukugombanisha.
Florence hatolipa chochote kupata huduma hii muhimu kupitia mradi wa huduma ya afya ya bure inayoendeshwa na serikali ya Machakos. Upasuaji wowote hapa ni bure.
Niliweza kupelekwa theater mara ya kwanza. After 3 days nikakuja nikarudishwa. Huduma hapa ni mzuri, hatuwezi tukadanganya.
Kaunti hii ina magari ya ambulensi 75 ya kuwahamisha wagonjwa na kati yake kuna magari 5 ambayo yana vifaa vya kuokoa maisha kabla ya mgonjwa kufikishwa hospitalini kwa matibabu spesheli. Mwaka 2019 madaktari katika hospitali hii ya Machakos walifanikiwa kufanya upasuaji wa ubongo kuondoa uvimbe kwa mgonjwa. Kwa hivi sasa kuna huduma mpya ya kuwashughulikia wagonjwa wa saratani. Wagonjwa hao hutoka pembe zote za nchi ili kupokea matibabu na madawa.
Alikuwa ameugua kwa kutoka mwezi wa 10 na tulikuwa tumempeleka hospitali Mbagathi na tukaona aendelee vizuri. Sasa tukaamua tumlete hapa Machakos Cancer Center.
Hospitali hii sasa ina uwezo wa kupima aina zote za saratani kwenye maabara hii, kuandaa matibabu ya chemotherapy almaarufu tiba kemikali na kadhalika.
We're screening for different type of cancers, and one of the cancers that we screen most that we've received patient is cervical cancer. So since we opened, which we are now 5 months old, we've screened about 1,400 women for cervical cancer.
Cancer treatment, we are giving usually two modalities: surgical, whereby our gynecologists or surgeons are operating on the cancers which are in a stage which can be operated. Then we've also started giving chemotherapy to the cancer which warrant chemotherapy, and the phase 2 of this program will be now to install radiotherapy machines.
Mkabala na kitengo hiki cha saratani ni kitengo cha usafishaji damu almaarufu dialysis.
Ilianzia Makindu, kutoka Makindu nikakaa hapo wiki moja, hao hawakupata nini ugonjwa yangu, nikapata transfer nikaja hapa. Sasa hapa ndio ugonjwa ulipatikana.
Kama wagonjwa wengine, Daniel Kituva hatolipa chochote kwa huduma hii ya kusafisha damu yake mara mbili kwa wiki.
Huduma zote hizi katika kaunti ya Machakos zilianzishwa kuhakikisha mkaazi wa Machakos anapata huduma za kipekee karibu na nyumbani.
Kuwa na hospitali karibu nawe si neno la mno, ni kwamba hospitali hii iwe na vifaa vya kutosha, huduma bora na gharama yake yeyote anaweza kuimudu. Dennis Matara, K24 kutoka Kangundo, kaunti ya Machakos.